Yule aliwahi kwenye clip moja kuongea kuwa ana ushahidi wa 100% Mangungu akifungwa na Yanga anaenda kushangilia chooni. Kajenjere, kama Mo Dewji angekuwa mwekezaji Simba, kipindi wanavyoongea kwa Mo Dewji saizi apokei simu au kasusa, wangemshtaki kwa sababu sashenga naye mkataba mwekezaji.
Sawa, mimi ngoja nirudi, nitarudi kwako baadaye wakati tunaangalia pia na muda. Lakini mtu anayetutazama yote kama uko Instagram, YouTube, hata Facebook pia utatuandikia ujumbe wako kutana na kile ambacho amekizungumza hapa Uchebe. Nataka nimsikize Nasoro. Makundi mawili umeyasikiliza, hoja zao zinakinzana sehemu gani na wewe ukaelewa nini?
Mimi kama Nasoro Yanga kwanza nasikitika sana. Alafu Kajenjere, hakuna kitu kibaya kwenye maisha kama njaa. Njaa
Njaa ni adui, hata Mwalimu Nyerere alishawahi kusema tuna miongoni mwa maadui wa taifa ni njaa,
na kwanza, cha kwanza niwaambie kundi la kwanza lililoanza kuongea,
ambalo linaundwa na tuliona akina GB 64, Dr.
kina Dr.
Mo na mchungaji wa Simba.
Mohamed. Sisi Kajenjere tunaoongea na media, sisi kuna mashabiki ambao wanatutizama na wanatuamini 100% tunachokifanya, si ushaelewa?
Sahihi.
Hili kundi mara ya kwanza lilikuwa linamkataa Mangungu na alimuhitaji kabisa wale wote walikuwepo pale. Kuna mmoja yule shabiki wa CAF, anajiita mwenye shabiki wa CAF,
Aliyempa Mo masaa 72.
masaa 72. Yule aliwahi kwenye clip moja kuongea kuwa ana ushahidi wa 100% Mangungu akifungwa na Yanga anaenda kushangilia chooni. Sasa jana anawathibitishia watu Mangungu hana shida. Je, lile swala Mangungu akifungwa na Yanga kwenda kuchekea chooni, yeye kashathibitisha Mangungu kaacha? Hilo la kwanza. La pili, hawa watu wanatizamwa na watu wengi. Mara ya kwanza watu wote walikuwa wanawaamini hao wanachokiongea. Shehe wangu wameenda kuvuka utu kwa kitu kidogo tu, 30,000. Unaenda kuvuka utu 30,000. Unaenda kuwageuza mashabiki wako huku na huku kwa 30,000. Mimi nimesikitika sana kukosa kuwa na msimamo. Na hii ndio asilimia kubwa ya mashabiki wa Simba. Klabu yao wanashindwa kupambana naye kwa sababu hawana msimamo, hawajui kitu gani wanachokihitaji. Na kuja upande wa bodi ya kurugenzi wa Simba, kwa sababu baada ya kutoka wale walikuja bodi ya kurugenzi wa Simba, alafu baadaye wakaja wengine jioni. Maana jana kulikuwa na kazi ya kuwasikiliza watu wa Simba tu. Kwanza bodi ya Simba hawapo kisheria ndani ya Simba,
Kivipi?
kwa sababu katiba ya Simba haijapita, bado haijapitishwa katiba ya Simba. Kuna vipengele walipewa wafanyaje, warekebishe. Sasa kama katiba haijapita, maana yake Simba bado haijaingia kwenye mfumo wa uwekezaji. Sio sheria. Kwa hiyo Mo Dewji pale alipo sio mwekezaji, ni mfadhili. Kajenjere, kama Mo Dewji angekuwa mwekezaji Simba, kipindi wanavyoongea kwa Mo Dewji saizi apokei simu au kasusa, wangemshtaki kwa sababu sashenga naye mkataba mwekezaji. Mo Dewji yupo Simba kama shabiki wa Simba, ameamua kuwafadhili Simba. Ndio maana kuna muda anatoa hela yake, kuna muda anakasirika hatoi, mara kuna muda ananuna. Si ushaelewa? Bodi ya Simba ya wakurugenzi mimi nasema haipo kihalali, na wale ile barua waliotoa jana haina mashiko na hawawezi kuwafanya chochote wale, kwa sababu kitu kimoja, kuna katiba ya Simba bado haijapitishwa. Katiba ya nyuma haipo bodi ya wakurugenzi ya Simba, haipo. Na pili, kitu cha kuja kushangaza, mimi najua barua Kwenye hivi vilabu, sawa, wapo watu maalum wa kutoa hizi barua, si ndio? Maana yake pale Yanga barua anatoa CEO, si ndio? Anatoa CEO au anatoa rais wa Yanga Afrika. Ila hii barua ya jana imetushangaza sisi. Hii barua ya jana inatushangaza sisi, haijatolewa na CEO na wala haijatolewa na mwenyekiti wa Simba. Imetolewa na bodi ya wakurugenzi wa Simba. Sasa je, wakurugenzi wa Simba wanaenda kumshtaki nani? Na wakati wao wenyewe hawapo kihalali. Kwa sababu nimeona pale wanaendelea serikali iangalie, sawa, na polisi. Sio shauri. Wao wanaenda kumshtaki nani? Kwa katiba gani wao wanaenda kushtakiwa? Alafu pili, Kajenjere, kuna kitu kimoja sisi tujiulize. Kipindi Mangungu anatukanwa, watu walikuwa hawatumii brand ya Simba.
Kipindi kile
Hawa wanawatukana leo wanamtukana Mo Dewji. Hawa walikuwa wanamtukana Simba na walikuwa wanatumia mabango haya kumtukana nani? Mangungu. Mbona haijatoka taarifa kwa umma? Hii leo ametukanwa tajiri, inatoka taarifa kwa umma, na wale wamechukua nani, wametumia nembo ya mdhamini wa Simba bila ya uongozi kujua. Mara ya kwanza wanapotukana Mangungu, wao hawakuona kama wanatumia nembo ya klabu. Kwa hiyo sasa hivi ndio inaonekana kuwa hawa wanatumia nembo ya klabu bila uongozi kujua. Mara ya kwanza, kwa hiyo viongozi mara ya kwanza maana wanawapa wenye akili nyepesi na ya kwenda mbali. Yaani Kajenjere hapa inaonyesha kuwa mara ya kwanza hawa walikuwa wanatumwa wamtukane Mangungu. Si ushaelewa? Sasa hivi hawa wamegeuzwa. Sawa, wanamtukana tajiri, upande wa pili unakasirika. Hii yote ni nini? Nimekuambia njaa. Hawa ni wanageuzwa hivi kwa sababu ya njaa. Mimi nawashauri ndugu zangu wakatafute kazi. Unajua ukiwa na kazi hauwezi ukageuzwa geuzwa hivyo, na mwanaume unabaki kwenye msimamo wako. Hawa wametumia nembo ya mdhamini. Wale wa jioni walitumia hawajatumia nembo.
walikuwa wamevaa jezi zile za club.
Hawajaweza nani? Kuna nembo ya mdhamini hakuna?
Hapa mzamini ipo pale.
Tena na vinywaji wameweka juu. Vinywaji vyenye nembo ambayo wanavaa Simba, si ndio? Wale waliweka bango au wameweka vinywaji. Mbona taarifa kwa umma kwa hawa jioni haijatoka? Kwa hawa hawatambui. Au kwa vile hawa wa jioni wamemtetea tajiri. Solution ya Simba kusudi Simba watulie, inabidi bodi ya wakurugenzi ya Simba itoke.